Uliza kwa nini sasa kocha mkubwa tena alifanya mabadiliko afu tena mnamoja. Lakini ukitazama hata nilivyofanya mabadiliko kwenye kipindi cha pili, walioingia hawakutupa tulichokitarajia. Amezungumza hayo na mengine mengi ambayo pengine inaweza nikawa nimeacha. Nyie mtakuja kunisaidia hapa. Bwana Mbangile, kujituma, upambanaji, fanisi ndicho ambacho kimesababisha Ihefu kuondoka na matokeo, kwa sababu hizi nafasi tunazosema hizi mbili walizozipata walizitumia ipasavyo.
Na
Ingekuwa ni siku nyingine ungesema walipoteza nafasi, lakini hivyo ni vitu ambavyo vilisababisha wao kuondoka na alama mbele Young Africans, bingwa mtetezi unaambiwa.
nilijua tu utaondoka na headline yani.
Muhimu muhimu
Nilianza na ukasema hapa kesho hapa ndo Mbangile naanza naye hapa.
hapo hapo
Ya, yani nafikiri kuna muda watamani kusikia makocha wanaongea nini na wachezaji wao, kwa sababu walichokifanya Ihefu nafikiri kimetoka sana kwa Zuberi Katwila, kwamba ni chochote chini ya 100% ya kujituma, maanake tutakuwa na siku ndefu sana uwanjani.
ndio.
Haijalishi nani na nani wanaoanza kwenye kikosi cha Yanga, inatakiwa cha kwanza ni kujituma. Na siku zote kwenye football nafikiri kizazi hiki tumeanza sana, kinaitwa kizazi cha tactical. Yaani watu wamebase sana kwenye mbinu. Sio mbaya of course, na enjoy kuona hivyo, lakini kwa hali ya kawaida mbinu huwa inakuja ni kitu cha pili. Cha kwanza lazima ufanye vitu vyako vya msingi kwa usahihi. Vitu vya msingi kwa usahihi kwenye football vipo. Shinda mpambano wako, iwe mpira wa juu, iwe wa chini, iwe kwenye foot race, ndo duels hizo win, hiyo ndo mpambano. Huwezi ukashinda yote, lakini hakikisha unashinda mipambano yako mingi iwezekanavyo. Cha pili, hakikisha uwanjani usiwe mvivu. Kama unahitajika kukimbia, cover mwenzako, kimbia kweli kweli, kwa sababu wewe ukitembea na mimi nikitembea na yule akitembea, maanake wanaozuia ni wachezaji wachache. Haiwezekani hiyo kwenye football. Cha tatu, hakikisha sana katika, yes, ule uwanja mzuri, lakini sio kwamba mpira unatembea sana vizuri. Kwa maana ile, hakikisha yani unapunguza fouls nyingi iwezekanavyo. Yani zile fouls zile sio za lazima zipunguze mno, kwa sababu kwenye mipira iliyokufa pengine watu wanataka kuitumia kwa kiasi hiko. Ya tatu, chance huwa zinakuwa chache mno mno. Kwani zikitokea kuwa mfanisi, toa adhabu katika kila kosa ambalo linatokea. Yes, huwezi kufunga yote. Umesikia takwimu za Anuari hapa, counter attack walizozifanya EF. Huwezi ukafunga goli katika kila chance unayopata, lakini hakikisha wastani wake jinsi ulivyo, kwamba idadi ya nafasi walizozipata basi kama zimekuwa 5, basi magoli yasipungue mawili, maana nafasi 5 ni nyingi sana, yasipungue angalau mawili ambayo yanaweza kwenda kukupa ushindi.
Yeah.
Baada ya hapo, acha tu mchezo wenyewe tu ujiplay, kwa sababu kila kitu unakuwa umefanya kwa usahihi. Kwa hiyo kama inatokea kwa ile performance ya Ihefu, ingetokea wamefungwa, nafikiri Zuberi Katwila angekuwa anaongea na waandishi wa habari anasema hakuna kingine ambacho tungefanya, wachezaji wangu wamefanya kila kitu kwa usahihi and then tumefungwa kwa quality pengine.
Yeah.
Kwa kwangu mimi Ihefu unaangalia ile performance afu unasema kama unatoa rating ya 10 chini ya 10, kwangu mimi nasema 10 out of 10, kwa sababu sikuona sehemu ambayo nikisema hapo angefanya zaidi. Yes, walipata chances zingine, nafikiri Akpan sijui nani. Huwezi kufunga kila chance, lakini chance walizozipata magoli ukifunga ukiwa unacheza kwa mfano bila kuwakosea heshima, labda unacheza na timu ambayo size yako, nikiongelea labda unacheza labda Ihefu anacheza na Mashujaa, sijui Dodoma au nani, mawili waweza kusema labda tungewapiga matatu manne hapo. Lakini kama unacheza na timu kama Yanga, sijui Simba, Azam, kufunga magoli mawili kwa timu kama Ihefu au magoli mawili yani yanatosha kabisa. Ni magoli mengi sana dhidi ya top team.
Yeah.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.